Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa baraka ala sayyidina Muhammad man lisanuhu fasihun wa riquhu shifa wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. In uridu illa al-islaha mastata'at wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Maashara alhadhirin, tuko katika siku ya Ijumaa na ni katika wiki ya tatu ya mwezi wa Rabiin al-Awwal, na tumependelea katika siku hii, katika halaka hii ya kumweleza Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tuangalie matukio ama dalail ambayo kwamba zilipatikana kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam mpaka kufika katika umri mdogo ama mchanga wa kabla hajafika miaka tuseme 7 ama 10, ambazo kwamba zaonesha kwamba huyu mtoto ambao kwamba amezalika, huyu mtoto ambao kwamba tuko naye ni mtoto ambao kwamba atakuja kuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila katika maisha yake yakisonga, ilikuwa zatokezea dalili mbalimbali na matukio mbalimbali ambayo kwamba yakionyesha kwamba huyu atakuwa ni kiumbe tukufu ama atakuwa ni mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na hii ni itakuwa ni kama murajaa tu katika hizi durus ama hizi halakat ama kama tumeweza kuzifanya. Insha Allahu taala katika wiki ijayo tutaweza kumwangalia Mtume sallallahu alayhi wasallam kama barobaro katika maisha yake, namna gani aliishi baada ya kuwa katika miaka ya kubalighi, miaka ya 12 na 15 mpaka kupokea wahi wa miaka 40. Mtume sallallahu alayhi wasallam mwaka aliozaliwa waitwa ni Muamul Fil, ile tukio tu la fil, ile tukio ambao kwamba Abraha alikuja na ndovu kutaka kulivunda Al-Kaaba, ilikuwa tayari ni dalili, ni katika miujiza ambayo kwamba ya kumuonesha kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amezaliwa katika Amul Fil, mwaka ambao kwamba umeleta mabadiliko, mwaka ambao kwamba Waarabu walishinda, mwaka ambao kwamba pia Uislamu utakuja kujitokeza baadaye. Na ukiangalia Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mazazi yake na Amina radhiallahu anha katika mimba yake kama tulivyoeleza, fahamalathu biriayati llahi hamlan khafifan la tajidu lahu thiqala wala tashku minhu alaman wala ilala. Na Amina alibeba mimba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini ilikuwa hakuona uzito wowote, mpaka ilikuwa mwenyewe alikuwa akisema kwamba mimi ilikuwa naona ni kama ada tu zimeniondokea, lakini sina ule uzito na uthakili kama walivyokuwa wakiona wanawake wengine walivyokuwa na mimba. Na katika kumzaa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Nana Amina hakusikia utungu wowote, ni kama kana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka mwenyewe, na alipotoka ametoka kama ashasafishwa, ni tahir na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoka kama kitovu chake kishakatwa, ameinamisha mikono yake katika ardhi akimsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yote haya ni kuonesha kwamba huyu aliozaliwa ni mtoto mtukufu ama ni kiumbe kitukufu. Bali tuambiwa katika riwayat kwamba ilitoka nur, nuru ile ikaweza kung'ara katika dunia mzima mpaka miji ya Basra ikaweza kuonekana kutoka katika mji wa Maka ambao kwamba ni masafa marefu. Watu walikienda mwezi mmoja kutoka Maka mpaka kufika katika miji ya Sham na huko katika miji ya Basra. Yote haya ni kuonesha utukufu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam atukuliwa na Halimatu Saadia, aenda maisha ya Nana Halima yabadilika. Katika wakati wa ukame, mara kupatikana chakula kisokuwa na kifani, baraka ikaingia ndani ya nyumba, nuru ikaingia katika nyumba, wakawa wapata riziki zao bila hata kutambua riziki zatoka wapi. Wendani wao wakiwa na yale yale waliokuwa nayo, lakini wao yao ni tofauti. Lakini na Halima nao wakipata mambo yake yalikuwa tofauti. Mpaka katika kisa na Halima akielezea kwamba siku moja alipita katika grupu pote la Mayahudi, akauliza Mayahudi ama akiwaambia, hebu nielezeni, mimi nina huyu mtoto, mtoto huyu mambo yake ni namna hini. Akawa na Halima.
Awaeleza wale Mayahudi namna vile alivyoelezwa na Amina katika mazazi yake alikuwa kinamna gani, akiwa kwamba huyu mtoto huyu mimba yake ilikuwa ya sahali, katika kuzaliwa kwake kulifanyika mambo kadhaa. Mimi nilipomtukua, na Halima eleza, mimi nilipomtukua ilikuwa niko hivi, kisha nikapata maziwa, nikaweza kunyonyesha watoto wangu, nikapata chakula, nikaweza kula mimi na mume wangu, nikabarikiwa, nikafanya hivi. Akawaeleza wale Mayahudi mpaka mwisho wale Mayahudi akasema huyu ni kijana wa kuuliwa, kwa sababu huyu ni katika hizi zote ni dalili za kwamba huyu atakuwa ni mtume. Na walikuwa tayari washasoma katika Taurat, na yamekuja katika Taurat na yamekuja katika Injili, na haya yamo katika Qur'ani, yametajwa vizuri, alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummi alladhina yajidunahu maktuban indahum fi at-taurati wal-injil, kwamba huyu ndo mtume ambao kwamba imekuja wazi katika vitabu vao vya Taurat na Injil kwamba atakuja mtume baada ya Nabii Allah Isa alayhi salam. Ikawa sasa washamfahamu kwamba huyu ni mtume, wakamuuliza swali moja tu kama kuhakikisha kwamba je, huyu ndiye huyo mtume? Ndizo hizi dalili tulizosikia sisi kwa katika vitabu vyetu. Akamuuliza Nana Halima, je, huyu kijana ni yatima? Nana Halima akamwambia la, mimi ndo mamake na huyu ndo babake, akimwashiria Al-Harith ibn Abdul Uzza ambaye kwamba ni mume wake. Nana Halima ikawa ni mwenye kusalimika, akamwambia lau angekuwa huyu mtoto ni yatima, Mayahudi wamwambia Nana Halima, lau angekuwa huyu mtoto ni yatima, basi na sisi tungemuula ile mbali, kwa sababu hizi ni katika dalili za nubuwa, ni katika dalili ambazo kwamba walikuwa wamezisoma za yule mtume ambao kwamba atakuja baadaye. Wengine kwa tuambia kwamba na Halima radhiallahu anha alipita kwenda sokoni siku moja, akifika sokoni akapatana na kuhan, the priest kwa kizungu, mchungaji kama huyu. Alipomuona tu akamuona zile dalili za Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, ikawa akamwambia jamaa, huyu muweni, hakika huyu atakuja kuwavundia masanamu yenu, hakika huyu atakuja kuwafanya, kwa sababu alikuwa tayari ashamtambua kwamba huyu ndiye atakayekuwa Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo maashara almustamiin, utaona kwamba na ni nyingi dalili na alama za kuonesha kwamba huyu mtoto atakuja kuwa kiumbe bora, atakuja kuwa mtukufu, atakuja kuwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tulieleza katika halaka zingine kwamba mwanamke alimuona babake Mtume Sayyidina Abdullah ibn Abdul Muttalib, alipoangalia akaiona nuru baina ya macho yake, katika uso wake kulikuwa na nuru ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa tayari kumpatia ofa ya kwamba mimi niko tayari nikupatie ngamia 100 kama wale ngamia waliotindwa wakati wa Makka, basi mimi niko tayari nikupatie ngamia 100 ili upate kunioa, au kwa riwaya zingine upate kulala na mimi. Lakini babake Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataa, na ndiyo mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba mamake Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa ni Nana Amina. Alipoenda kulala na Nana Amina, nuru ikamtoka kwenye uso wake ikamwingia katika matumbo ya Nana Amina. Alipotoka tena siku ya pili Sayyidina Abdullah kuonana na yule mwanamke, akamwambia yule mwanamke, mbona huniambii tena kama ulivyoniambia jana ya kwamba utanipatia ngamia 100 na hili na hili? Akamwambia, ile nuru uliokuwa nayo katika uso wako, basi ile nuru haiko tena, ishapotea, na mimi nilikuwa nataka ile nuru. Tuambiwa mwanamke huyu ilikuwa anayo ilmu, amesoma katika hivi vitabu vya Taurati na Injili na habari za kuwa kwamba atakuja Mtume sallallahu alaihi wasallam mwingine kutokana kwa Waarabu, kutokana na watoto wa Nabii Allah Ismail, ilikuwa imeenea katika mji wa Arabuni, ikawa kwamba ni vitu vajulikana. Akawa ajua kwamba hili nuru tuliiona ndiyo nuru ya nubuwa, nuru ambayo kwamba ni ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wasallam. Na maisha yake yote yalikuwa ni irhasat na muujizat. Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni muujiza baada ya muujiza, ni mambo kwamba si mtu yoyote ambaye kwamba yaweza kumfanyikia, hata katika udogo wake mpaka katika ubarobaro wake, katika safari yake kwenda Sham, na tutakuja kuyaeleza katika mambo mengine ambayo kwamba yaeleza kwenye miti akimpigia salamu na mengine na mengine. Yote haya Yalikuwa ni dalili kuonesha nubuwa. Na Mayahudi kila walipotaka kuipata, walipopata fursa ya kutaka kummaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam waliitumia fursa ile, lakini innahum yakiduna kaida wa akidu kaida, mwenye kupanga ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakiwa wao waona kwamba wana vitimbi, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo mkubwa wa mwenye kupanga mambo, ikawa ni mwenye kumlinda Habibuna Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie, atupe ilmu na amali na ikhlas, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana, atupe na husnul khatima. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wal afu minkum wa as'ada Allahu awqatakum.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.